Dominika ya leo tunasherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Pasaka, Dominika ya Pasaka. Neno la Mungu katika Dominika ya leo linatuhimiza kutafakari juu ya kiini cha imani yetu, kiini cha imani yetu kilicho ufufuko wa Kristo. Tunatafakari juu ya kiini cha imani yetu, ufufuko wa Kristo, kiini cha imani yetu. Tunapotafakari ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaimarishwa zaidi katika imani yetu kwamba matumaini yetu yanapata maana zaidi tunapozingatia ufufuko wa Kristo. Vinginevyo, kama Mtume Paulo anavyotueleza, imani yetu ni bure kama Kristo hakufufuka. Lakini ikiwa Kristo amefufuka, basi na hakika imani yetu ni ya kweli na inatuongoza kufika mahali pale ambapo Mungu anakusudia sisi watu wake tuweze kufika. Sisi tunaposhuhudia na kusherehekea ufufuko wa Kristo, tunaitwa kuishi maisha mapya, maisha mapya yampendezayo Mungu, maisha yanayoongozwa na mwanga wa Kristo mfufuka. Tunaacha yale ya zamani, yale yamezikwa, tunachukua njia mpya, njia ya ufufuko, njia ya uzima na neema. Nuru ya Kristo mfufuka ituangaze kumweka Kristo katika maisha, ituangaze tutambue uwepo wa Mungu maishani mwetu na tumtegemee daima kwa kazi zetu zote. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.
Mheshimiwa Baba Padri, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, kwa kutujalia mafungo mema ya Kwaresma mpaka tukafikia leo ya kusherehekea kufufuka kwa Kristu mzaliwa. Mimi nimeambatana na familia. Naomba nimtambulishe mke wangu Mama Santo. Naomba usimame, waamini wenzetu wakuone. Nimeambatana pia na mtoto wangu wa kwanza, mtoto wetu wa kwanza anaitwa Santos, na yeye asogee mbele ili muweze kumuona. Nimeambatana na mdogo wake, dadake anaitwa Solana, lakini huyu binti yetu ana pacha wake anaitwa Sankala Stanbash. Lakini pia tuna mtoto ana miaka 2 anaitwa Samola John Lutegaisa Bashungwa, na yeye amechelewa, tukaona tuwahi tusichelewe misa. Mheshimiwa Baba Padri, kwanza niwapongeze waamini wenzangu wa parokia teule kwa kufika hatua hii kutoka parokia ya kimkakati kuwa parokia teule. Hongereni sana sana. Na niwashukuru sana kwa namna ambavyo tunaendelea kumtolea Mwenyezi Mungu kwa kujenga parokia yetu. Lakini na mimi nishukuru kwa heshima ambayo nilipewa ya kuwa mjumbe wa kamati ya ujenzi tukiongozwa na mwenyekiti wetu Mwalimu John Bosco. Baba Padri, pia nikushukuru katika misa hii pia tumeombea wazazi wangu, nikushukuru sana. Na kwenye kumtolea zawadi Kristo mfufuka, mimi pamoja na familia yangu kwenye hilo kapu la sadaka ya leo tunaomba tuahidi kuchangia milioni 5 ili isaidie kwenye mahitaji ambayo mwenyekiti wetu wa kamati ya ujenzi ameyataja. Na mimi na mke wangu tutajitahidi milioni 5 hii ndani ya wiki moja tuwe tumeikabidhi ili kazi iendelee. Nilikuwa sijapata fursa ya kuongea na kwaya yetu kujua mahitaji yenu, lakini kupitia kwa mjomba wangu Damian nitawasiliana naye ili nione ni kipi tunaweza Familia yangu inaweza ikachangia ili muendelee. Tunawapongeza sana kwa kweli, mnaimba vizuri na parokia yetu inakuwa, na nyinyi ndio kwaya yetu. Lazima tuendelee kuwawekea ustawi wa kuimba vizuri, tukiwa mmependeza na tukiwa tuna vyombo. Lakini tunasemaga Roma haikujengwa siku moja, taenda hatua kwa hatua. Kwa Mheshimiwa Baba Padri, ninajua leo ni siku ya Pasaka, pengine unahitaji kwenda kwenye kutoa huduma mahali pengine. Naomba nisiongee sana mpaka ukanifukuza hapa mbele. Naomba niishie hapa, lakini mimi ni kuahidi pamoja na Mhashamu Baba Askofu tutaendelea kushikamana bega kwa bega na nyinyi katika kujenga jimbo letu kwa kujitoa kwa kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia. Nakushukuru sana na nitumie nafasi hii kuwatakia wote heri ya Pasaka, Mwelukana Pasaka.